Mahakama nchini Burkina Faso Jumanne imeamuru rais wa zamani Blaise Compaore na washikia wengine 9 kulipa fidia ya zaidi ya dola milioni 1 kwa familia ya kiongozi wa zamani wa mapinduzi Thomas Sankara na washirika wake waliouawa mwaka 1987. Uamuzi huo unajiri baada ya kesi ya mwezi uliopita ambayo ilihukumu kundi hilo la washtakiwa kifungo cha muda mrefu na kumaliza kesi iliyoleta doa mbaya kwa taifa la kanda ya Sahel kwa miaka 34. Mshirika wa karibu wa Sankara, Compaore, alichukua madaraka katika mapinduzi siku alipouawa Sankara na kuongoza hadi 2014 wakati alipoondolewa madarakani kufuatia maandamano makubwa na kukimbilia ugenini. Jaji Orban Meda aliongoza kesi katika mahakama ya kijeshi nchini Mogadishu ameamuru malipo ya fidia ya dola milioni 1.3 kwa familia za watu 12 waliomaliziwa maisha wakiwa pamoja na Sankara. Familia ya Sankara ilitunukiwa faranga moja ya mfano. Tuzo hiyo ni ishara ya madhara ya kimoyo na kiuchumi yaliyoziathiri familia, Jaji Meda amesema. Wanaotakiwa kulipa fidia hiyo ni Compaore, rais huyo mstaafu, kamanda wa zamani wa kikosi cha ulinzi cha Compaore Gilbert Diendéré, mkuu wa zamani wa jeshi wa mwaka 1987 na washtakiwa wengine 7. Tarehe 6 Aprili, Compaore, Kafando na Diendéré walihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kupanga mauaji ya Sankara, huku wengine wakifungwa miaka 3 hadi 20 jela. Compaore ambaye anaishi katika nchi jirani ya Ivory Coast alihukumiwa bila kuwepo mahakamani, naye Kafando yuko mafichoni tangu mwaka 2016. Moja kwa moja tutoke nchini Burkina Faso tunaelekea Somalia. Wanakuambia Somalia imeweka rekodi ya wagombea 39 kwa ajili ya uchaguzi wa rais tarehe 15 Mei, wakati wa kamati ya bunge iliyopewa jukumu la kuunda uchaguzi huo uliocheleweshwa kwa muda mrefu imesema Jumanne siku ya jana. Wabunge na maseneta watamchagua rais mpya ndani ya jengo la uwanja wa ndege wa Mogadishu wenye ulinzi mkali katika nchi hiyo ambayo inapambana na uasi wa mwongo mmoja wanamgambo wa Kiislamu wa Al-Shababu. Miongoni mwa wagombea kuna marais wawili wa zamani, Hassan Sheikh Mohamud aliongoza kati ya 2012 na 2013, Sharif Zeki Ahmed aliongoza kati ya 2009 na 2012. Vile vile waziri mkuu wa zamani Hassan Ali Khaire aliyehudumu kwenye wadhifa huo kati ya 2017 na 2020. Rais wa jimbo la Puntland Saidi Abdul Dani na waziri wa zamani wa mambo ya nje ambaye alihudumu kwa waziri mdogo Faila Yusufu kati ya 2012 na 2014 ni miongoni wanaojiandikisha kugombea urais. Mgombea mshindi lazima aungwe mkono na theluthi mbili ya wabunge na maseneta, akimaanisha angalau kura 184. Hiyo ni taarifa kutoka nchini Somalia kuhusiana na sakata hilo la kugombea urais. Moja kwa moja tunaelekea nchini Uingereza. Unakwambia utawala wa muda mrefu wa Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza umeingia katika mkondo mwingine leo, ambapo kwa mara ya kwanza katika miongo 7 amemkabidhi mwanaye wa kiume na mlisi wa kiti cha ufalme Charles jukumu la kufungua rasmi vikao vya bunge. Hafla hiyo ambayo inahusisha kusomwa kwa hotuba ya Malkia akiutangaza mpango wa serikali bungeni inachukuliwa kuwa ishara muhimu ya jukumu la kikatiba la Malkia kama mkuu wa nchi. Uamuzi wa Malkia Elizabeth kumpa jukumu mwanamfalme Charles umechukuliwa na wengine kuwa ushindi tosha kwamba kipindi cha mpito kinaendelea, ambapo malkia huyo mwenye umri wa miaka 96 ameanza kumwachia mwanaye majukumu yake ya uongozi.
Moja kwa moja tunaelekea nchini Ufilipino. Ufilipino wanakuambia mtoto wa kiume wa aliyekuwa dikteta wa Ufilipino ameapa leo kuwafanyia kazi watu wote baada ya ushindi wake wa kushangaza wa uchaguzi. Ameuambia ulimwengu kumhukumu kwa kazi yake ya urais na sio kwa historia ya zamani ya familia yake. Rais huyo maarufu kama Bongbong amekuwa mgombea wa kwanza katika historia ya karibuni ya nchi hiyo kupata ushindi wa moja kwa moja katika uchaguzi wa urais nchini Ufilipino. Marcos alikimbilia uhamishoni kisiwani Hawaii na familia yake wakati wa vuguvugu la umma la mwaka 1986 lililomaliza utawala wa kimabavu wa baba yake uliodumu kwa miaka 20, na amehudumu katika bunge la seneti tangu aliporejea Ufilipino mwaka 1991, huku asilimia 98 ya kura zikiwa zimekwisha hesabiwa. Matokeo yasiyo rasmi yanaonyesha kuwa amepata kura milioni 31 ambazo ni mara mbili zaidi na kura alizopata mpinzani wake wa karibu, makamu wa rais anafahamika kwa jina la Robredo. Moja kwa moja tunakuja nchini Tanzania, tunakutana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Amepokea taarifa ya mapendekezo ya ongezeko la mishahara ya watumishi kutoka kwa timu ya wataalamu iliyokuwa ikiandaa kwa ajili ya kuwasilisha kwa Rais Samia Hassani. Amepokea taarifa hiyo leo jana usiku Jumanne Mei 10, 2022 katika kikao kilichofanyika kwenye ukumbi wa ofisi ya Waziri Mkuu Mlimwa jijini Dodoma. Kikao hicho kiliwahusisha waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu Profesa Joyce Ndalichako na waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba. Viongozi wengine waliohudhuria kikao hicho ni naibu waziri wa fedha na mipango Hamadi Hassani Chande, naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri utumishi utawala bora Deogratias Ndejembi pamoja na makamu katibu mkuu wa wizara hizo. Majaliwa amesema taarifa hiyo imeonyesha kwamba maangalizi ya mapendekezo ya nyongeza la mshahara yameshakamilika na kwamba wakati wowote atayawakilisha kwa Rais Samia ambaye atautangazia umma mabadiliko hayo yaliyotarajiwa Julai mwaka huu. Rais Samia Hassani wakati akihutubia wananchi katika sherehe za maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Jumapili Mei Mosi 2022 aliwahakikishia wafanyabiashara nchini kuwa serikali katika mwaka wa fedha 2022/23 itaongeza mishahara kwa watumishi wake. Hiyo ni taarifa kutoka kwa waziri mkuu huyo Kassim Majaliwa. Moja kwa moja tunakuja kwa habari hii ya kushangaza wengi kabisa baada ya Juni jana kutangaza kampuni moja kutangaza kutoa kiatu ambacho kina muonekano mbaya sana. Sasa wanakuambia baada ya siku hiyo ya jana kutangaza kiatu hicho kipya kinachouzwa na brandi ya kifahari ya Balenciaga, imefahamika kwamba hata hivyo pea zilizotengenezwa kwa ajili ya kuuzwa ni chache na hazizidi hata pea 100. Kiatu hichi cha Deserves Paris Converse chenye muonekano wa kuchakaa na kuchafuka kitapatikana kwa katika rangi nyeusi, nyeupe au nyekundu, ambapo bei yake itaanzia ni dola 625, yani shilingi milioni 1.4 za Kitanzania na shilingi milioni 4.3 za Kenya, 214,000. Anakwambia unaonaje kuhusiana na hichi kiatu? Utakinunua kwa shilingi ya milioni 1 na pointi 4 za Kitanzania.